Kumbe ni mzuri hivyo na usemi kwa nini? Yaani nakaa hapa ndani tu nazunguka zunguka, mzuri hivyo, usemi, uongei. Why? Mimi nalihangaika na lijana mke limoja lijinga tu. Nahangaika nalo wakati wewe upo. Mtoto mzuri kabisa, portable, easy to carry, unabebeka popote pale. Eh? Hebu njoo nikumbatie kwanza, njoo, njoo, come.
Hapana Shem, mimi naogopa.
Nini unachogopa? Wewe unaogopa nini? Wewe si ndio ulikuwa unataka? Sasa leo mimi nataka. Na lazima unipe. Njoo.
Hapana Shem.
Njoo hapa nimesema unababa.
Bwana Pasali kaingia moja kwa moja kwenye 18 za bimdada wa kuitwa Kiduchu, na hii ni baada ya Bwana Pasali kupokea ujumbe ambao uliomshtua kutoka kwa rafiki yake wa kike ambaye walipanga kukutana maeneo fulani kwa ajili ya kuonyeshana kiwanja. Bwana Pasali alitaka kununua kiwanja maeneo fulani hivi huko pwani pwani. Baada alivyokuwa akienda kule, yule mtu ambaye walipanga kukutana naye kwa ajili ya kumuonyesha kile kiwanja, yeye alimpa taarifa ambazo ni za kumshtua bana. Si unajua yule bimdada alimkuta mke wa Bwana Pasali akiwa na mshikaji wa kuitwa Martini kule pwani wa Kibarizi, kitu ambacho kilimshtua kwa sababu bimdada si anamjua kwamba huyu ni mke wa Pasali, ingawa amjui Martini. Na baadaye akafika kumwambia kabisa, aisee, mimi nitegemea utakuja na mke wako hapa, lakini umekuja peke yako. Pasali kwa kujiamini akamwambia, bana, mimi mke wangu ashasafiri muda mrefu sana. Umeona, jambo ambalo lilimfanya yule mwanamke ashangae, kuna hii mke wako kasafiri lini? Na mbona mimi nimemkuta yuko ziwani afu na yupo na mwanamume mwingine tena kwenye mazingira ambayo sio mazuri ya mke wa mtu kukaa na kijana wa namna ile pale, afu na style walivyokuwa wamekaa ni style tata, kitu ambacho kilimchanganya sana Bwana Pasali, maana yeye anaamini mke wake kasafiri, lakini kwa sababu mwamba huyu hapa anakaa ana kitu fulani sana, yani ile ya kuvunga, ni kuonyesha kabisa hiki kitu sitaki. Ilibidi avumilie na kuhakikisha kabisa anafanya ile pale biashara. Baadaye baada ya kurudi nyumbani, mwamba alipiga mitungi sana na kuona kabisa hii ni nafasi pekee. Sasa anatoka pale sebuleni anamkuta Kiduchu anaangalia movie. Issue ilianzia hapo. Bwana anamwambia, bwana wewe mchawi, acha kuanga nini, hebu nenda kalale. Ile Kiduchu anasimama anapotembea, mwamba akaangalia nini vile pale, mtoto mashallah portable, akaona hii hapa bwana, hiki sio kitu cha kuachia bwana, si akafunguka live kwamba Kiduchu, si kwa unataka kuwa na mimi, sasa leo mimi ndo nataka. Ina maana mshikaji, vitimbi vyote ambavyo Kiduchu alikuwa akifanya, mwamba alikuwa anaelewa kwamba Kiduchu anataka nini. Sasa pombe bana, kuna muda pombe inamsababisha mtu awe mkweli au aseme ukweli. Leo Bwana Pasali kaamua kumfungukia kabisa ukweli Kiduchu, bana, mimi nakutaka na lazima utanipa. Nini ambacho kitafuata? Na je, Bwana Pasali atafanikiwa kufanya kile alichokusudia au ni akili za pombe tu na baada ya kufanya baadaye atajutia?